China imeweza kupatwa na flood ambayo imekuwa ni flood kubwa sana, na ni maji ambayo imeweza kuenda zaidi ya 3 meter deep na imeweza kufunika uwanja fulani huko pale China Southwestern Province ya Guangzhou, Beijing. Na siku ya Wednesday waliweza kutuma rescue team ndio waweze kuenda kuokoa hao wakaaji wa hizi counties mbili ambayo ni Guangzhou na Beijing, na walikuwa wamepelekwa pale sana kwenye hizi kaunti mbili kuweza kukua zikuwa affected na uwanja mkubwa wa Rongjiang na umeweza kukua umefunikwa na maji karibu mita 3 za maji ambao ni maji imeweza kuflood kwenye hii town ambayo ni kubwa pale. Semekana zaidi ya watu 80,000 people wameweza kuondoka na kuacha nyumba zao kutokana na hizi flood ambazo zimeweza kutokea pale. Though hakuna report yoyote imeweza kutokea kwa watu ambao wameweza kuumizwa pale China. Hakuna report ambayo imeweza kusema watu waliweza kufariki kutokana na zile floods ambazo zimeweza kutokea. So, tutazidi kuupdate tukiwaambia ni nini imetokea pale wa upande wa China, hizi kaunti mbili za Guangzhou na Beijing, na tutawazidi kuwaambia rescue team wameweza kufanya nini. Kwa sasa wamekuwa wakiondoa watu na pia wakiweza kuona venye maji wataweza kuitoa ama floods ambazo zitaweza kuisha namna gani. Na pia tunazidi kuombea wakaaji wa pale waweze kukua na recovery yenye ni perfect hivi karibuni. Naweza tunajua floods ambazo zimeweza kukuja zimeweza kuattack familia mingi, manake huwezi enda kwa duka, huwezi travel, huwezi enda mahali popote manake ya hizi floods ambazo zimetokea pale Beijing na Guangzhou ambao ni county pale China. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.